Karibu mtazamaji wa News Update Media, tukiwa tunaelekea kukaribisha mwaka mpya wa 2024, ni matukio mengi sana yameweza kutokea kwa mwaka 2023 kutokea mwezi wa kwanza mpaka wa 12, na leo nimekusogezea kiganjani mwako matukio yote ya kusikitisha yaliyotokea kwa mwaka 2023. Na kusihi kaa nami mpaka tamati. Jina langu ni Mwanaidi Haruna na hii ni News Update Media.
Miongoni mwa matukio hayo yaliyosikitisha kwa mwaka 2023 ni pamoja na mafuriko ya Hanang. Uwepo wa mvua huwa ni baraka na hata kuwa chanzo cha kushamiri kwa mazao mengi ya chakula na faida kwa uoto wa asili. Lakini hali hiyo imekuwa tofauti kwa wakazi wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Katesh, katika usiku wa kuamkia Disemba 3, usiku uliojawa na simanzi, vilio, huzuni na kuleta hali ya kuogofya baina ya wakazi wa wilayani humo kufuatia mvua kubwa iliyopelekea kumomonyoka kwa baadhi ya sehemu ya mlima Hanang na kusomba miti, mawe pamoja na takataka zilizotengeneza tope zito kutokea mlimani na kuingia kwenye makazi ya watu na kusababisha maafa makubwa kama vifo vya zaidi ya watu 80 na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa. Pia uharibifu wa makazi pamoja na mali za watu kupelekea watu wengi kupata hasara. Hakika tukio hilo lilitikisa taifa, wananchi na viongozi mbalimbali wakatuma salamu za pole na baadhi yao kuweza kuwasili maeneo yaliyoathirika na mafuriko hayo.
Kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa za kutokea.
Huku miongoni mwao wakiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuahirisha ziara yake ya kikazi huko nchini Dubai.
Sisi tulioko huku ambao tunashiriki mkutano wa mazingira tumesikitishwa sana na tukio hilo, lakini mipango ya Mungu ndivyo inavyokwenda. Mimi na wenzangu tulioko huku tunatoa pole sana kwa wahanga wa tukio hili, lakini nataka niseme kwamba nimeelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi kutokea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tayari nimevielekeza vifike huko, Wizara ya Afya kuja kushughulikia majeruhi, lakini pia Wizara ya Madini kuona nini kinatokea katika sehemu ambayo milima imeonyesha kutetemeka au imeonyesha kuporomoka. Kwa hiyo nguvu zote za serikali tutakuwa huko. Nimemtaka waziri pia anayeshughulika na maafa awepo huko. Sasa ni imani yangu kwamba serikali tukiweko huko, basi huduma zinazofaa zote zitakuwa zimepatikana.
Lakini si Hanang peke yake, mvua za El Nino zilileta maafa pia katika mikoa mingine ikiwemo jiji la Mwanza, maeneo Mabatini mnamo tarehe 10 Disemba mwaka 2023 na kusababisha mafuriko yaliyopelekea athari kwa wakazi pamoja na wafanyabiashara wa maeneo hayo.
Mimi naitwa Chiku Hasani. Maisha yangu tunakulisha familia yangu ni huu mchana, tulikopa mkopo wa Mama Samia. Na Rais kama anatusikia tusaidie jamani. Nimepata magunia yote ya mchele yote yameloa yote. Rais tuangalie tusaidie, tupate hata msaada tu. Tumeloa michele yote yote tunavyoona hapa, michele yote yameloa. Hatuna hata mtaji, hata tumeishiwa mtaji yote na tuna mkopo wa Mama Samia. Tunaomba Rais kama anatuangalia jamani, atusaidie tu, tunaomba sana, hebu angalieni. Yaani hatuna tulichokuwa, watoto tusijua wanaishi na shule wanafungwa jamani.
Hapa mkopo nina mkopo wa ASA halafu na mkopo wa Mama Samia tunarejesha kwa kila mwisho wa mwezi, sasa tunarejesha kila wiki. Sasa hivi mchele hata umeloa maji, sijui mimi nitarejeshaje watoto. Nina watoto wawili, ni mimi ndiye mama ndiye baba, sijui narejeshaje hela za watu mimi, sijui narejeshaje. Mtoto wangu wa kwanza huyu hapa amekuja kunisaidia, baada mdogo ameenda kanisani. Jamani, yaani mimi yani mpe mkopo wa Mama Samia, yeye watu tulikoa mkopo.
Lakini sasa hivi hatujarejesha, hata huu mwezi tulishindwa kurejesha, tukasema ngoja tujipange mwezi wa 12 turejeshe. Hatuna hela ya kurejesha, michele ndio hii hapa imeloa sasa.
Baada ya kuangazia mafuriko yaliyosababishwa na mvua za El Nino nchini mwaka 2023, pia imekumbwa na matukio ya vifo visivyo vya kawaida vilivyotokea katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo watu wawili kufariki dunia kutoka katika familia mbili tofauti baada ya kula mboga aina ya uyoga unaodaiwa kuwa na sumu eneo la Mabatini mkoani Mwanza.
Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunapenda kutoa taarifa juu ya tukio la vifo vya watu wawili ambavyo vimetokana na watu hao kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu. Chakula hicho ni mboga aina ya uyoga. Ni kwamba siku ya tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu ambapo binti ambaye anaitwa Maua Mwilikwa ana umri wa miaka 10, huyu ni mkazi wa eneo la Mabatini hapa jijini Mwanza, alipoteza maisha katika hospitali ya rufaa ya Bugando majira ya saa 11 za alfajiri. Na Thomas Thomas ana umri wa miaka 18, huyu ni mkazi wa Mabatini, pia alipoteza maisha akiwa anapata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure siku hiyo hiyo ya tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira ya saa 8 za alasiri. Watu hao walifikishwa katika hospitali hizo kwa matibabu baada ya kuanza kutapika na kuharisha kutokana na kula mboga aina ya uyoga. Aidha, waliopoteza maisha wametoka katika familia mbili tofauti. Familia ya kwanza ni ya mtu mzee mmoja anaitwa Mzee Zuberi Msabaha. Huyu ana umri wa miaka 70 na mkazi wa Mabatini Kaskazini. Huyo mjukuu wake ambaye anaitwa Maua Mwilikwa ambaye ana umri wa miaka 10, mkazi wa Mabatini, ndiye amepoteza maisha. Familia nyingine ni ya Eva Jonas, huyu ana miaka 47, mkazi wa Mabatini Mashariki, ambapo katika familia hiyo ndipo alipotoka huyu mtoto mdogo ambaye kijana ambaye anaitwa Thomas Thomas mwenye umri wa miaka 18. Familia hiyo ya Eva Jonas ambaye ana umri wa miaka 47, mkazi wa Mabatini Mashariki, waliokula chakula pamoja na hiyo mboga aina ya uyoga walikuwa ni watu 7.
Pia moja kati ya tukio lililotikisa vichwa vya habari kwa mwaka 2023 ni sakata zima la jambazi sugu aliyeuawa akiwakimbia polisi mkoani Arusha, ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Ali Dangote aliyedaiwa kuwa ni jambazi sugu aliyewaua watu zaidi ya 7 mkoani Arusha alifariki dunia katika harakati za kutaka kuwatoroka polisi. Habari zilisema kuwa baada ya polisi kupewa taarifa kuwemo katika nyumba hiyo katika eneo hilo kutoka kwa raia wema, ndipo mtego ulipowekwa na kufanikiwa kukamatwa akiwa hai ndani ya nyumba hiyo. Vyanzo vilisema baada ya kukamatwa na polisi walimhoji na kutaka kutaja kundi zima walilokuwa wakifanya nalo uhalifu wa kupora mali na vitu vyenye thamani, na baada ya kupora, kuua katika matukio mbalimbali jijini Arusha, ndio walipomtaja mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Omari, mkazi wa kata ya Lemara jijini Arusha. Imeelezwa Dangote aliomba kutoa ushirikiano kwa kumwonyesha Omari mahali anapoishi msafara wa kwenda Lemara ulipoanza, lakini alipofika kata ya Temi karibu na kiwanda cha bia TBL, Dangote aliruka kwenye gari kwa lengo la kuwakimbia polisi.
Mimi najihadhari nalo, inaweza kafufuka kule. Mimi bado sijaamini. Si unajua niko na nani hapa, niko na mauzo hapa hivi, si ndio? Kwa hiyo bado mauzo yangu ya sokoni. Kwa hiyo bado sijajiamini kamili kwamba amekufa. Mpaka kusema ukweli, kama light ningeweza kumsogelea pale. Hili jiwe lilikuwa liwe dogo sana. Sikwambii uongo. Kwa hasira nilokuwa nayo. Hema light wa sokoni tunatembea nayo. Umeelewa? Sasa hivi tunatembea huru. Tukihakikisha ameingizwa mochwari ndo tutatembea huru. Lakini sasa hivi bado hatujajua mpaka aingizwe mochwari.
Hatulali.
Hatulali kwa amani ase.
Tunataka tumuone. Paka Kadogi.
Tumuone ase. Tunataka tumuone.
Tunataka tumkili, haiwezekani aje alete varangati Chuga hii. Wanajeshi ni wengi hapa.
Tunataka tumuone tu sisi. Kwa sababu wenyewe anataka kumuona.
Bwana mfichaje huko mhalifu rafiki yangu, amlete tumuone.
Anaitwa Dangote. Nimesoma naye msingi, nimemwacha akiwa darasa la 3 Chali. Ameanza tishio mwaka huu, mwani mwezi huu wa 11 hapa katikati. Kaua watu watatu hapo mtaani kwetu, na huko annex kaua mwanafunzi, yani kaua kila mahali. Nimemaliza. Naitwa Grace Lamek. Ni kweli tunavyosikia, hadi nikabu tumeambiwa alikuwa anavaa, sasa sijui ni kweli.
Tukio lingine lililotikisa vichwa vya habari na kusikitisha wengi ni vifo vya watoto 7 kutoka katika familia moja vilivyotokea mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika kijiji cha Nyakanazi mkoani Kagera mara baada ya kula chakula kilichosadikika kuwa na sumu, huku jirani akihofiwa kufanya kitendo hicho na hata kuthibitika baada ya uchunguzi kwa kukuta sumu iliyo ndani kwake kuwiana na sumu iliyopimwa kutoka kwenye masalia ya chakula walichokula watoto hao, na kudai kuwa ilikuwa ni kisasi baada ya watoto hao kumchinja jogoo wake.
Katika kijiji cha Nyakanazi kulitokea tukio kubwa ambalo liliutikisa mkoa wetu. Ni tukio lililoacha simanzi kubwa ambalo lilipelekea watoto wa familia moja wapatao 7 kufariki kutokana na kula chakula ambacho kilisadikiwa kuwa na sumu. Watoto wa familia ya Mzee Lazaro Sanabanka. Baada ya tukio lile, uchunguzi ulianza ili kujua nini kilipelekea wanafamilia wale kufariki. Katika tukio hilo tulifanikiwa kupata masalia ya vyakula kwenye matumbo, lakini chakula kilichobaki nyumbani. Pia kuna mtu ambaye tulimtilia mashaka jirani, tukaenda tukapekua kwake, tukachukua pia mboga iliyochumwa. Katika ufuatiliaji wetu kwa jirani tulikuta sumu ambayo ni aina ya Bayesian ambayo inatumika kwa ajili ya kuulia wadudu. Sumu ile pamoja na mabaki ya vyakula tuliipeleka kwa mtaalamu wa uchunguzi ili ichunguzwe kitaalamu, kwa maana mkemia mkuu wa serikali. Katika uchunguzi huo ilibainika kwamba masalia yaliyokuwa kwenye matumbo, vipande vya ini, lakini pia na viungo vingine vilivyochukuliwa ndani ya miili ya marehemu pamoja na masalia yaliyobaki kwenye vyakula yaliwiana na ile sumu iliyokutwa kwa jirani ambaye ndiye aliyekwenda kuweka sumu hiyo kwenye mboga iliyochumwa na hatimaye ikapikwa wakala. Lengo lilikuwa ni kulipiza kisasi baada ya watoto wa familia ile kumchinja jogoo wa jirani yao, kitendo ambacho hakikumfurahisha. Kwa kufuatia hatua hiyo, tulianza uchunguzi mara moja, ambapo tulimkamata Jennifer Petro Nyakidi pamoja na Marines Petro au Julius.
Mpaka hapo sina la ziada, mtazamaji wa News Update Media. Natumai umeweza kujionea matukio machache ya kusikitisha kati ya mengi yaliyotokea kwa mwaka 2023. Jina langu ni Mwanaidi Haruna. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, pia kushare YouTube channel yetu ya News Update Media.